Fit for him, msaidizi wa kumtosheleza, msaidizi wa kumtosha kihisia, kiakili, kimtazamo, kutosheleza. Haleluya! Anapoonekana kupelea katika akili, katika mawazo, afanye nini? Atoshelezwe. Amen. Ndio maana hata leo unaweza ukafanya utafiti, na utafiti umekwisha kufanyika, utafiti wa Dr. Thomas wa mwaka 2006 anaonyesha kwamba wanaume waliofikia miaka kuanzia 35 kuelekea 40 hapo na bado ni mabachela, anasema kuna uwezo fulani katika akili umeanza kupungua, na unaweza kabisa ukaona hata ukiwasimamisha hapo, nyaya zimeanza kupoteza umeme, chaji inaanza kuwa ni ndogo. Bwana asifiwe. Utafiti huu ni hakika, unaweza kufanya utafiti wanaume ambao umri umekwenda hapo, lakini bado hawajaoa. Wanaweza wakadhani wako salama, lakini hawako salama. Dr. William Glasser pia anathibitisha hili. Kadiri mwanaume au mtu yoyote anavyoendelea kuwa single, kuwa bachelor na umri ukaenda, itafika hatua uwezo wake wa kufikiri unadumaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakasema, I will make him the helper fit for him. Amen. Mabachela katika utafiti ndio wanaoonekana wengi kupata ajali za barabarani. Wanaopata ajali nyingi barabarani, wale mabodaboda wale, wengi wao ni mabachela. Kwenye haisi ajali nyingi zinasababishwa na bachela. Wanaofanya vurugu mitaani wengi wao mabachela. Panyarodi wengi wao mabachela. Na wanaosumbua habari hazieleweki huko mtaani mabachela. Bwana asifiwe. Katika saikolojia na mfumo wa mwanaume, mwanaume kijana miaka 20 mpaka 30, homoni yake, mfumo wake wa homoni uko active sana, na homoni ya testosterone huwa inamwagwa kwa wingi zaidi, na hivyo kumpa kujiamini kupita kiasi, na kujiamini huko humpatia nafasi kubwa zaidi ya kufanya matukio ya ajabu, matukio ya ovyo, matukio ya kikatili. Lakini mwanaume huyu anapooa, hii homoni hii huwa inamwagwa kwa uchache, na hivyo kadiri anavyoendelea humfanya huyu mwanaume azidi kuwa muungwana zaidi. Kwa hiyo ndoa inamfanya mtu awe muungwana zaidi, aliyezoeleka kwamba ni msumbufu, aliyezoeleka kwamba huyu sasa hatumuelewi hapa ni mkorofi, lakini atakapooa hiyo homoni itamfanya kumuongoza katika uungwana. Haleluya! Hiyo bachelor yuko kwenye hatari kubwa zaidi ya kufanya matukio na kutupwa jela, na wengi wanaotupwa jela wengi kwa makosa ya uhalifu mabachela. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inaposema I will make him the helper fit for him, msaidizi wa kumtosheleza, msaidizi wa kumtosha. Anahitaji ushauri, anashauriwa. Amen. Na wengi wa walioko hatarini zaidi ni wale ambao wanaendelea kuruhusu umri wende, hata mchumba hana. Bwana asifiwe. Unajua, katika saikolojia kuna kitu, saikolojia ya mahusiano, kuna kitu kinaitwa love tank. Amen. Love tank hii inahitaji kujazwa. Amen. Inahitaji kujazwa na hiyo hisia ya upendo ambayo itamfanya mtu awe stable. Amen. Isipojazwa, huyu mtu anakuwa na mwelekeo mkubwa kabisa wa kufanya matukio ya ovyo. Daktari Ross Campbell anathibitisha kwenye kitabu chake kusema hata wale watoto wasioonyeshwa upendo wa waziwazi na wazazi wao wana mwelekeo mkubwa kabisa wa kuwa machokoraa hapo baadaye. Wale wanaokosa parental care, wanaokosa upendo wa wazazi, wako hatarini zaidi ya hawa watoto kuwa wadokozi, kuwa vibaka. Sasa love tank yao Kwenye akili haijafanya nini? Haijajazwa. Mtu ambaye kila mtu ana sehemu yake ya kupeleka ujinga wake. Haleluya. Kila mtu ana sehemu ya kupeleka ujinga wake. Amen. Sasa huyu mtu asipopata sehemu ya kupeleka ujinga wake ambapo ni kwa mpenzi wake, kwenda kuongea yale mambo ya ovyo ovyo, unapoongea hayo mambo unachati na bebi wako huyo, unapona. Amen. Ndio maana unaweza kumuona mtu na matai marefu hapa mchana, ni rais, ni mbunge, ni mchungaji, lakini ili awe salama hapa mbele, kuna wakati analazimika kupeleka ujinga wake mahali fulani, akachati huko, akirudi amesafishika kweli kweli. Lakini wale ambao hawapati hizo huduma za kubembelezwa na kupeleka ujinga wao, ndio wale ambao ujinga wao huwa wanauleta hadharani, wanauleta kanisani, kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye sijui nini, wanauleta hapa hadharani, maana hawana sehemu ya kuupeleka. Bwana asifiwe. Lakini kama wangepata sehemu ya watu wanachati nao, wanaongea mambo yao huko, akitoka huko amepona, akija huku ni mtu kweli kweli. Bwana asifiwe. Hiyo hawa wako kwenye hatari kubwa kabisa, hatari kubwa kabisa. Ndio maana hata serikali za kidunia hazimwamini bachela kumkabidhi nchi. Hata Tanzania huwezi kuwa rais kama huna mke. Bwana asifiwe. Na Marekani wanaenda mbali zaidi ya hapo, mpaka hata na mke wako mwenyewe wamfahamu, ikiwezekana lile baraza la Senate limhoji kuona amekaa vizuri. Kama wewe una akili mke haeleweki ni fyatu, unaweza usiwe rais. Wanaamini huna mshauri mzuri, utatupoteza. Bwana asifiwe. Adam pamoja na mali alizokuwa amekabidhiwa, madini na wanyama wote, lakini alionekana mpweke, hangeweza kwenda peke yake. You need somebody. You can't go alone. Bwana asifiwe. Hata mwanamke, hata watu tunawashangaa wale wanaojipromote, wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, wale nao ni wajinga fulani hivi. Bwana asifiwe. Mwanamke bila kujali elimu yake, amesoma mpaka wapi, hawezi kwenda peke yake, anahitaji mwanaume. Na huyo mwanaume hata kama asipokuwa mume wake, lakini huyo mwanaume anaweza akawa mjomba, anaweza akawa ni baba mdogo, anaweza akawa ni kaka. Lakini mwanamke ili mambo yake yaende, anahitaji usimamizi wa mwanaume kwenye mambo yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnapojipromote wanawake tunaweza, kuna mambo yenu mnayoyaweza, sio yote. Bwana asifiwe. Hiyo tunashangaa mtu amesoma soma ka elimu hako hapo na ka diploma anasumbua mtaani. Mama tulia. Bwana asifiwe. Hiyo elimu ni kitu kingine kabisa na masuala ya mahusiano ni kitu kingine kabisa. Bwana asifiwe. Bahati mbaya siku hizi wanawake wanasoma sio kwamba waisaidie nchi au wasaidie familia zao. Wanasoma ili mwanaume asinisumbue. Ndiko ulimwengu ulikofikia. Na wazazi wanaambia mwanangu soma ili baadaye wanaume wasikubabaishe. Wewe soma alafu utaolewa na hiyo elimu. Bwana asifiwe. Wewe ukijifanya unasoma ili usisumbuliwe, soma alafu baadaye tutakutana. See you at the top. Time will tell. Bwana asifiwe. Mnaposoma hapa sasa hivi hamwezi kuelewa. Unadhani tu unapoona hivi wakina Samuel, wakina Juma, wakina Hasani, unadhani watu wanakuhitaji. Baba tulia. Yeremia 4:23. Waliangalia nchi, tazama, ilikuwa ukiwa, hata ndege wamefanya nini? Wamekwenda zao. Ukimaliza chuo ndipo utajua wewe ulikuwa una